Yaani hawa jamaa wakipata goli bro, waje wachukue mguu wangu kabisa waondoke nao for free kabisa. Yaani hawa jamaa wapate goli kwenye mechi ya leo. Wakati Simba anakuja kutafuta ubingwa, wao wanatafuta sare, sisi tunatafuta ubingwa, wapate goli hawa. I say, yani waje wachukue mguu wangu kabisa bure, wanachukua. Yaani
Mimi nikisema Simba bingwa, unasemaje?
Eh?
Nikikwambia Simba bingwa.
Hiyo ni kauli mimi siwezi kuipinga. Ni kauli yake kaitoa yeye kama yeye. Lakini kama alishindwa kule Zanzibar knockout, hapa kwa pointi ataweza vipi? Na mimi ndio niko mbele.
Mtazamaji wa Spruce Online TV, leo nimekutana na shabiki maarufu wa Yanga hapa na tunatamani tujue leo anampa nani, yani ana uhakika gani na timu yake leo, siku ya leo, labda Yanga itashinda au anaonaje kutokana na jinsi timu yake jinsi ilivyokuwa kimfumo. Mimi ni Steven Kamili, wewe kama shabiki wa Yanga, watu wasiokufahamu nafahamika kama nani?
Yaani mimi hali maarufu naitwa Babu Mzee wa Yanga, mtaa wa Kariakoo.
Babu mzee wa Yanga, mtaa Kariakoo. Naona leo umepiga vitu vyako yani.
Mimi ndo zangu yani. Yaani kwenye furaha siku zote lazima uweke furaha.
Huko una full vibe, wewe unaona unakiamini kikosi chako?
Sina shaka. Yaani sina shaka kiufupi yani.
Naona umepiga vitu vyako nini na nini, ikatokea labda bahati mbaya, tunajua mpira bado dakika 90. Ikatokea siku ya leo imefungwa. Wewe siku utaichukuliaje?
Mimi siku zote naipenda Yanga, sio mtu wa mpira. Mimi Yanga naipenda. Ifungwe isifungwe naipenda Yanga. Umeelewa? Mimi naipenda Yanga. Ifungwe isifungwe, mimi naipenda Yanga, naishangilia Yanga. Naona vitu vyangu vyote hapa nilivyopiga vya Yanga tupu ya. Hatuna mbambamba. Usajili mzuri, wachezaji wazuri, wanatupa furaha, ndio timu nzuri. Unapotumia hela siku zote inabidi iende inavyotakiwa.
Unakiamini kikosi chako lakini ushindi leo hakika.
100 kwa 100. Yaani 200%.
Mchezaji ambao unaona kabisa siku ya leo wa Simba anaweza kawa hatari kwenu ni nani?
Hawana maajabu wote, hakuna mchezaji hatari pale.
Hamuogopi Mpanzu? Mpanzu.
Sasa Mpanzu anacheza na nani pale? Mpanzu anacheza na nani au atapita wapi? Kuna watu wasiojua, asomjua Mpanzu ndo atamsumbua, sio sisi Yanga.
Simba ukimuuliza mchezaji wake hatari na ambaye anaweza kujivunia naye akakwambia bana Mpanzu. Kama unakumbuka kipindi kile akwambia uwezo kupata pointi 3 kabla hujamkaba Mpanzu. Hatimaye siku ya leo nafikiri kwenu Yanga anaweza kumtajia nani ambaye anaweza kuwa mchezaji muhimu kwenu?
Hilo swali lako ni fupi sana kwangu kulijibu. Tarehe 8 Mpanzu alikuwepo hajakuwepo?
Alikuwepo.
Alikuwepo.
Lakini
Kwa nini wameingia mitini?
mliwazuia kuingia.
Hapana, sisi siku zote bwana harusi anapokwenda sehemu kuoa, umeona? Kama kuna makando kando utasikia tu bwana bi harusi kule saluni alipokwenda umeme umekatika sijui nini, tayari hapo kuna makando kando. Umeona? Sasa sisi kwa leo hii kama tarehe 8 alikuwepo Mpanzu na leo si upo Mpanzu. Wamekuja wajaje?
Wamekuja.
Wamekuja. Basi wasubirie zawadi yao ya tarehe 8. Basi
Wewe kwa upande wako wewe sasa unaweza kuwaahidi nini wana Yanga au washabiki wanaokutazama sasa hivi kwa kujiamini na unakiamini kikosi chako, unawaambia nini?
asi tumejipanga kuja kuchukua kombe, tunafunga msimu na kombe liko uwanjani. Ndio mara yangu ya kwanza kwa dadi uwanjani na kombe liko uwanjani.
Ukiambia utabiri unaweza kutabiri vipi matokeo ya siku ya leo? Tabiri kidogo matokeo.
Yaani mimi naviona kama ile 20 toa kwenye 25, 25, 25 toa 20 inabaki ngapi hapo?
jamaa anaongea uongo. Jamaa anaongea uongo. Jamaa anaongea uongo.
25 20 15 nani 20 25 inabaki ndio jibu hapo mzee.
25 toa 20. Hajibu nalo wewe sasa, mimi nimeuliza swali.
Kupigia kuna jamaa anaongea uongo.
25 toa 20 inabaki ngapi?
Tujibie kwa niaba ya mashabiki.
Ila inabaki 5.
Ndio.
Basi.
Tena anaongea kwa Kiingereza eti tumebaki 5.
Kwa maana hiyo atakula goli 5.
Si ndio kawaida yetu kaka.
Anatuambia Simba anakula goli 5 hapo.
Yaani niwaambie kitu kimoja. Mechi ya leo haina kipengele brother. Yaani hapa sasa leo ndo mtajua sasa ubaya ubwela maana yake nini. Huyu jamaa yani yeye amejipa moyo kwa sababu anajua kwamba yani hana sababu yoyote ya yani oh tunafunga tujui ngapi? Leo ndo mtajua nguvu ya ubaya ubwela. Yaani niwaambieni kitu kimoja.
Anakuambia goli 5.
Sikiliza nikwambie bro. Yaani hawa jamaa leo akipata goli, I say, waje wachukue mguu wangu. Kabisa waje wachukue mguu wangu.
Si salamu yetu ya kesho ni hapa.
Peni mguu
Ukifanya hivi, wewe sio riziki. Fanya hivi, salamu, kamilisha vidole vyote, nyoosha, toa salamu. Kwa sisi wananchi, lakini sio mwinginewe, simuongelee mtu mwingine, ni sisi wananchi. Salamu yetu ni 5.
bro, yani mimi nakwambia ukweli, mpira wa Simba mimi naujua. Yaani hawa jamaa wakipata goli bro, waje wachukue mguu wangu kabisa waondoke nao for free kabisa. Yaani hawa jamaa wapate goli kwenye mechi ya leo. Wakati Simba anakuja kutafuta ubingwa, Wao wanatafuta sare, sisi tunatafuta ubingwa. Wapate goli hao. I say, yani waje wachukue mguu wangu kabisa bure wanachukua.
Nikisema Simba bingwa, unasemaje?
Eh?
Nikikwambia Simba bingwa.
Hiyo ni kauli mimi siwezi kuipinga. Ni kauli yake kaitoa yeye kama yeye. Lakini kama alishindwa kule Zanzibar knockout, hapa kwa pointi ataweza vipi? Na mimi ndo niko mbele. Mimi dereva. Umeona, utanipigia kelele abiria, mimi nitakusikia. Ninapotaka kusimamisha gari mimi dereva ndo naposimamisha gari, wewe ushuke abiria.
Huyu jamaa umempata, lakini akwambia kwamba kama huyu uje umkate mguu wake.
Ana swali kwangu.
Yani mimi naongea ukweli brother.
Mimi ndo dereva. Ninaposimamisha gari ndo abiria atashuka. Usiposimamisha gari aruke, aumie. Muulize mwenyewe atasema ataruka kabla gari haijasimama.
Yanga anakwambia ni dereva.
Yani nikwambie kitu kimoja brother. Udereva, ukondakta ataujua ndani, lakini mimi natoa ahadi yangu. Yani Yanga wakipata goli, sio kutufunga, wakipata goli moja tu wa jamaa waje wachukue mguu wangu mimi. Yani nawaambia ni ukweli kabisa yani. Hawa jamaa wapate goli kwa Mkapa. Kwa Mkapa sisi tunapindua meza, Mwarabu anarudi kwao. Yani Mwarabu alikuwa ameshatupa magoli mawili. Tumekuja hapa tumepindua meza, uje uniambie kwamba Yanga atufunge leo hapa. Kudadeki. Ya subiri mwanangu.
Utabiri wako.
Yaani leo hawa jamaa wanakula chuma tatu, sio nyingi. Chuma tatu tu. Chuma tatu ya ukweli. Unasemaje?
Mtazamaji wa Spruce, chuma tatu.
Hiyo kwa mdomo mimi nitayapokea, lakini sio uwanjani. Uwezo huna uwanjani wewe.
Shukrani sana bosi wangu.
Asante sana.
Kiukweli mpaka nacheka. Umeona, huu ni mpira kama nilivyokuambia. Kuna kushinda na kufungwa pia na kusuluhu. Ndio nakwambia ni mchezo. Huyu ni mtani kweli, tumekuja tumecheza naye na mimi tumekuja hapa kwa kufosiwa tu. Sio dhamira yetu sisi. Umeona? Tumekuja kufanyaje? Kwa kufosiwa kukamilisha tu ratiba kwamba ligi imefanya nini? Imeisha. Na ndio kama unavyoona. Ndio mpira umechezwa, Simba amecheza, Yanga amecheza. Kwa ndio mpira tu blaza. Sina maneno mengi ya kuongea zaidi ya kusema ndio mpira.
Ukiangalia msimu huu umepoteza mataji yote ambayo mliyashindania. Wewe kama shabiki unajisikiaje?
Mimi kama shabiki kwanza, timu yangu bado changa, ndio inatengenezwa. Umeona wachezaji kama unavyoona toka msimu umeanza ni wachezaji wageni. Umeona? Wachache sana ni wenyeji, timu nzima tumeisambaza ndio tumesuka kikosi. Umeona kikosi bado hakijakaa vizuri. Endapo kikija kukaa vizuri, wewe mwenyewe utashuhudia mchezo mzuri Simba atavyocheza na matokeo tutapata vizuri.
Eh bana, sawa.
Asante sana kwa. Poa.